Hivyo ni mfuatiliaji mzuri wa muziki.
Ndio.
Unafikiri kwa nini sasa hivi tofauti na zamani? Zamani tulikuwa tunaona wasanii underground wakija wanatoka na wanafanya vizuri, lakini sasa hivi underground kutoka imekuwa ngumu sana. Wewe unafikiri kwa nini?
Mimi nafikiri kwa sababu ambavyo mziki wa Tanzania unazidi kufika internationally, watu wengi tumekuwa tuna base sana na wasanii ambao wameshafika mbali zaidi, tukasahau kwamba mziki unaanzia chini. Kwa hiyo ndio maana watu wa chini wanasahaulika na hawapati support kubwa, kwa sababu tumebase sana na watu ambao tayari wameshafika mbali.
Sasa hawa wakati wao ukiisha, huoni kwamba muziki wetu unaweza ukafa kwa sababu hakuna vipaji vizuri ambavyo vinachipukia kwenye game?
Ni kweli mziki utakufa kwa sababu kitu chochote kinaanzia chini kwenda juu. Hasa kama tukibase na vitu vya juu tu tukasahau na chini, mziki utakuja kufa.
Ushauri wako nini sasa ili muziki usije kufa?
Ushauri wangu sisi kama Tanzania tutoe support kubwa kwa mtu yoyote, kwa sababu kila mtu ana kipaji. Tusiangalie tu watu ambao wameshafanikiwa tayari, tuangalie mpaka watu ambao chipukizi wanatoka chini, ili tuweze kusapotiana in one way or another, mziki wetu uzidi kuendelea kimataifa.